Kama wale wengine. Tuangazie taarifa nyingine ambayo inahusiana na ukuzaji hasa wa talanta mashinani. Nazungumzia Makongeni Elite ambao waliweza kuibuka mabingwa wa mashindano ya soka ya Jateso Elite Super Cup. Hii ni baada ya kuwanyuka Masa FC mabao pale 4-3 kupitia mikwaju ya penalti katika fainali iliyoandaliwa ugani Makongeni, eneo bunge la Makadara, kaunti ya Nairobi. Fainali hii ilihudhuriwa na washikadau tofauti tofauti wakiwemo basi katibu mtendaji wa Extreme Sports Hussein Mohamed ambaye alisisitiza umuhimu wa kuwekeza katika soka la mashinani ili kuboresha hadhi ya soka nchini.
Zidi kuonana naye kule ni mwite Liana Kevin. Kevin anauliza namna gani, zidi kuonana.
I want to encourage all leaders at whatever level to invest in football. So many young people today are able to earn a living from football. Why not in Kenya? And I think if we built the right infrastructure within our neighborhoods, if we built the right and we give them the support, the infrastructure and the support to the clubs, they would be able to generate enough revenue to sustain themselves. For me, it has always been my passion, it has always been my hope and dream that we can commercialize football at the grassroots level. It should be a source of revenue and a source of income for thousands of our youth.
Tukitoka katika hasa